Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Mwamba. Ni maombi ya ukombozi, ni maombi ya vita. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 10, nitaendelea. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Leo tunaenda kuitia damu ya Yesu, halafu ninaenda kutamka neno ambalo linaachiliwa kupitia madhabahu ya Anza Siku na Bwana, madhabahu yenye nguvu ya ukombozi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, ambapo tunaenda kuita damu ya mwana kondoo. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo tunaenda kumshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Tunaharibu vilinge vyote vya uharibifu, vilinge vya kichawi vinavyokuzunguka na kukuletea mateso usiku wa leo, na havitakuona tena. Leo ndio mwisho. Tunaenda mbele za Bwana sasa, tunaenda kwa damu ya mwana kondoo. Tunang'oa maagano ya uharibifu ambayo adui ameyaweka ndani yako. Yamkini umeota ndoto mbaya ambazo zimetengeneza maagano katika ulimwengu wa roho. Hakuna namna hautaitumia damu ya Yesu. Ni lazima damu ya Yesu ikafute maagano, ikafute uharibifu katika ulimwengu wa roho, na nguvu za Mungu zikatembee ndani ya maisha yako. Na naenda kuomba sasa, ile nguvu ya Mungu inaenda kutembea kwa namna ambayo haijawahi tokea ndani ya maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa mafuta uliyoyaachilia saa 9 ya kuomba kwa ajili ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ndugu anayenisikia sasa, yamkini anapitia katika vifungo katika ulimwengu wa roho. Kuna vifungo adui aliviweka, kuna miunganiko ya nguvu za giza adui ameifanya, kuna nira amefungashiwa na uharibifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume sasa na nguvu zote za giza, ninaenda kinyume sasa na kila uchawi katika ulimwengu wa roho, ninaenda kinyume sasa na uharibifu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Katika maombi haya vita ya saa 9, tunaharibu kazi za kuzimu, tunaharibu nguvu za kichawi, tunaharibu uchawi wote ulioambatana ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka ukombozi wako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile kamba za kuzimu na mauti ambazo adui amezifunga ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu ninazifungua. Ule uharibifu ninaufungua, yale mateso ninayaondoa, yale mauti yaliyowekwa ndani yako kupitia ndoto ninayang'oa kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yaliyopandwa ndani yako kupitia ndoto ninayang'oa kwa jina la Yesu. Miunganiko ya kichawi iliyofanyika ndani yako ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni usiku wa kutamkiwa uhuru, nami natamka uhuru ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiharibu kazi za kuzimu, nikiharibu nguvu za giza, nikiharibu uchawi wa kila namna, ninang'oa kila maangamizi yaliyotumwa ndani ya maisha yako, kila mishale ya nguvu za giza iliyoelekezewa ndani ya maisha yako ninaing'oa na kuibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yale magonjwa ambayo adui ameyaweka ndani yako ninayang'oa magonjwa kwa jina la Yesu. Ninaharibu roho za magonjwa ambazo adui ameziweka ndani yako. Ninatamka ukombozi wako, ninatamka kukombolewa kwako kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Ninatamka kukombolewa kwako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Yale magonjwa ninaamuru ya kuachie sasa, ule uharibifu ninaamuru kutoke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lile giza, ule ukiwa, ule utupu ndani ya maisha yako ninaamuru utoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na roho za mateso zilizoachilia giza, utupu na ukiwa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu ninaamuru giza litoweke.
Ninaita nuru ya Kristo, ninaamuru giza litoweke, ninaita nuru ya Kristo, ninaamuru ukiwa uondoke, upweke uondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaita moto wa ushindi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Giza, utupu, ukiwa uondoke. Ninaita moto wa ushindi ndani ya maisha yako. Natamka ushindi mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na vazi la kichawi ambalo adui amekuvalisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru lile vazi likuvuke sasa. Ninaamuru lile vazi likuvuke. Kuna mtu mmoja anavuliwa vazi kwa jina la Yesu, vazi la uharibifu, vazi la mauti, vazi la magonjwa, vazi la mateso likuvuke sasa kwa jina la Yesu, likuachie sasa. Lile vazi liondoke ndani ya maisha yako, yale magonjwa poromoke, yaondoke ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa yang'oke, ninaamuru uharibifu uondoke, vazi la mateso liondoke ndani ya maisha yako. Ninaling'oa lile vazi, ninaliharibu lile vazi, ninalichana chana katika ulimwengu wa roho, ninalifuta katika ulimwengu wa roho, halitaonekana tena ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vazi la mauti ninaling'oa katika jina la Yesu. Roho za mauti zinazokufuatilia ninazing'oa kwa jina la Yesu. Ninayafuta mauti ndani yako, ninaharibu mauti ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa mauti ndani yako kwa jina la Yesu. Ninapanda uzima usiku wa leo, ninapanda uzima, ninaamuru uzima ukufunike. Ninakuvisha vazi la sifa, ninakuvisha vazi la Mungu aliye hai, ninakuvisha vazi la ushindi kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ninang'oa mavazi ya uharibifu, ninakuvisha vazi la Bwana kwa jina la Yesu. Utatembea kwenye ushindi katika jina la Yesu. Utatembea kwenye neema katika jina la Yesu. Utatembea kwenye baraka kwa jina la Yesu. Ninatamka kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kuinuliwa kwako. Kilichokushusha chini, uchawi uliotumika kukushusha chini, ninaung'oa ule uchawi, ninang'oa ule uchawi, ninang'oa ile mizimu iliyokushusha chini. Ninaamuru leo upandishwe juu, mateso ya kuachie kwa jina la Yesu. Roho za mateso zikuachie, yale mateso ya kuachie, mateso yaliyokushikilia ya kung'oke kwa jina la Yesu. Ninakata kamba za mateso zilizokufunga miguu yako, ninakata kamba za mateso zilizokufunga mikono yako, ninakata kamba za mateso zilizokamata ufahamu wako. Ninakukomboa usiku wa leo, ninakukomboa usiku wa saa 9, ninakukomboa yale mapepo yaliyokushikilia yakakutesa kwa muda mrefu, ninaamuru ya kung'oke. Ule uchawi ulioambatana nawe kukutesa ndani ya maisha yako, ninaamuru ung'oke. Yale magonjwa yaliyoingia ndani yako kuleta uharibifu ndani ya mwili wako, ninaamuru yang'oke kwa jina la Yesu. Ninaamuru yang'oke kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa, mna masikio, mna masikia, kwa jina la Yesu ninawaamuru toka ndani ya maisha haya, ng'oka ndani ya maisha haya, achia maisha haya kuanzia leo. Maisha haya ni huru katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo, kama nabii wa Bwana, ninatangaza mwaka ulioamriwa, ninatangaza kufunguliwa kwa ndugu huyu, ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza ushindi wako kwa jina la Yesu. Kilichokushikilia kikuachilie, mateso yaliyokushikilia yakuachilie, kilichokutesa kikuachilie, hakitakukuona tena kwa jina la Yesu. Ninaamuru ushindi ndani yako, ninaamuru ushindi ndani yako. Funguka kwa jina la Yesu. Ni usiku wa kufunguliwa, ni usiku wa ukombozi. Ninatamka ukombozi wako, ninatamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9, usiku wa ukombozi wako, ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu kwenye kila kifungo kilichokushikilia, unachokijua ama usichokijua, ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Giza litoweke ndani yako, giza litoweke ndani yako. Ninakutoa kwenye chumba cha ndani cha uharibifu ambapo mapepo yamekuweka katika ulimwengu wa roho ili aachilie mateso. Ninakung'oa huko, ninakutoa huko, ninakung'oa huko, ninakutoa huko kwa jina la Yesu. Ninatamka ukombozi wako, ninatamka kufunguliwa kwako, ninatamka kuwekwa huru kwako kwa jina la Yesu. Ule uchawi wa familia, ile mizimu ya familia inayokufuatilia, ninang'oa leo, ninakutenga nayo, ninakutenga na nguvu za mizimu, ninakutenga na nguvu za uchawi, ninakutenga na mateso ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kilichoshikilia uchumi wako ninaking'oa sasa kwa jina la Yesu. Kilichozuia uchumi ndani ya maisha yako, kilichozuia fedha kukujilia, ninaking'oa kwa jina la Yesu, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Kiambaza kilichojengwa, kuta zilizojengwa ili kuzuia fedha zisiingie ndani ya maisha yako, ninazibomoa zile kuta, ninaharibu vile viambaza, ninaamuru fedha na dhahabu zikujilie kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila resistance, kila uharibifu, kila vipingamizi vya fedha kukujilia kwa jina la Yesu. Ninang'oa vile vipingamizi kwa jina la Yesu. Ni ukombozi wako, ni usiku wa ukombozi. Unakombolewa kwa damu ya mwana kondoo, unamshinda shetani na tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Unakombolewa katika roho za mateso katika jina la Yesu. Kilichozuia fedha kinang'oka, kilichokuzuia usipate fedha kinang'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nena kinyume na roho za madeni, roho za madeni zilizokuvamia, mateso ya madeni yaliyokuvamia, ninayang'oa ndani ya maisha yako, ninang'oa ndani ya maisha yako, ukawe huru sasa, mbali na madeni. Ninakufungua kwenye vifungo vya madeni katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninaamuru shetani ang'oke, ng'oka, ni ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, ng'oka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka sasa kwa jina la Yesu. Roho za madeni toweka ndani ya maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Roho za madeni ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza kukombolewa kwako. Natangaza kukombolewa kwako. Ni usiku wa ukombozi. Madeni yote nakuachia, roho za madeni zinakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zile riba zinastopishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unapata fedha za kurejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Milango inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa roho za madeni, ninang'oa mateso ya madeni, ninang'oa roho za madeni, ninang'oa mateso ya madeni. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyokushikilia kukupa mateso ya madeni yanang'oka sasa, yanang'oka sasa, hayatakuona tena kwa jina la Yesu. Yale mateso yaliyokushikilia kwa jina la Yesu yanang'oka sasa. Mateso ya madeni, roho za kudaiwa, roho za madeni zinang'oka sasa kwa jina la Yesu. Natamka ufunguzi wako, natamka ukombozi wako, unafunguliwa. Ni usiku wa kuwekwa huru, ni usiku wa ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaitamkia amani ya ndugu anayenisikia, ninaitamkia amani. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Katika jina la Yesu ninatamka amani, ninatamka furaha, ninatamka ushindi katika jina la Yesu. Kukawe na amani kwa jina la Yesu. Kilichoshikilia amani yako kikung'oke, kilichoshikilia amani yako kikuachie, amani yako ikasimikwe kama nguzo imara kwa jina la Yesu. Adui hatapata nafasi ya kuiba amani yako tena, adui hatapata nafasi ya kuiba amani yako tena kwa jina la Yesu. Ninang'oa kamba zote za kuzimu zilizokaa na kukuletea mateso, kukupa hali ya stress, msongo wa mawazo. Ninang'oa kamba za kuzimu zinazoleta msongo wa mawazo ndani ya maisha yako. Kilichoshikilia amani yako kwa kuleta msongo wa mawazo ninaking'oa kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakivunja, ninaking'oa, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, umeweka ndani yangu roho yako, umeweka nguvu ya kuharibu na kuteketeza. Umeachilia upako ndani yangu wa kung'oa na kuharibu na kuteketeza kamba za kuzimu na kuteketeza nguvu za giza, ili kupanda na kujenga ufalme wako. Ninaujenga ufalme wako sasa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninajenga amani yako ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ushindi katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zako Roho Bwana zitembee kwa moto, zitembee kwa moto. Ushindi utembee kwa moto, ukavume upepo, upepo mkali, na nguvu zako zikaijaza hiki chumba ambacho mtoto wako amekaa kwa jina la Yesu. Kukatoke uvumi kama uvumi wa upepo mkali, na ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, akajazwe nguvu. Sasa ninaita nguvu zako Roho Bwana zikajaze chumba, ninaita nguvu zako Roho Bwana zikajaze mahali anapoomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita nguvu zako Roho Mtakatifu. Ninaenda kinyume na zile nguvu za giza zilizozuia Moyo wa ibada, moyo wa ibada ulioibiwa, umejisikia hutaki kusoma neno, kuomba wala kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Adui amekufunika. Ninang'oa uharibifu huo kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi kwa jina la Yesu. Ninaita moyo wa ibada ndani ya maisha yako, ibada ikazaliwe upya, nguvu ya ibada. Ninaita nguvu ya ibada ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akakuinue tena, upako ukakuinue tena, moyo wa ibada ukaachiliwe tena kama ilivyokuwa mwanzo, zaidi ya mwanzo, ukainuliwe zaidi kwa jina la Yesu. Moyo wa ibada ukadhihirike na kuthibitika ndani yako, ukakombolewe. Natamka ukombozi wako, natamka neema yako, natamka nguvu zako Bwana zikaachiliwe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa ajili ya maombi ya ukombozi. Asante kwa ajili ya ukombozi ulioachilia kwa ndugu anayenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka ufanye mambo mawili. Nataka ufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka uamini, halafu uende ukaandike ushuhuda kama kuna jambo limetokea ndani ya maisha yako, kuna kitu kimetokea, kuna mtu mmoja amefanyiwa jambo jipya ndani yake, kuna hali mbaya alikuwa anapitia na ghafla kuna jambo jipya limeingia. Nataka uandike ushuhuda wako, utume ushuhuda wako ya nini kimetokea. Halafu jambo la pili, kama ndani yako una sadaka, unasukumwa kujiambatanisha maombi haya na sadaka, utaishika sadaka yako halafu utaituma kwenye zile namba ambazo ni namba za sadaka ambazo nitazitaja hapo baadaye kidogo. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo unatakiwa uyafanye na umwaibishe shetani. Maandiko yanasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Unaposhuhudia unausiliba muujiza wako, adui hawezi kuja kukuibia tena wala harudi tena hapo. Usiposhuhudia adui anarudi tena, unakuwa hujapafunga pale mahali katika ulimwengu wa roho. Lakini pia sadaka, unapotoa sadaka, ile sadaka inaenda inanena mema juu yako. Ile sadaka ina nguvu katika kiti cha enzi. Sadaka inaikamilisha ibada na maombi haya. Kama kuna jambo ni la kwako umelipokea, kama kuna jambo umeombewa na lilikuwa linakuhusu, usisahau kutoa sadaka. Sadaka ndio kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaongozwa na sadaka. Katika ulimwengu wa roho sadaka ina nguvu. Kwa hiyo utaibeba sadaka yako iliyo bora, halafu utaitoa, utasema, Mungu, najiambatanisha na maombi haya usiku, maombi ya ukombozi, nikakombolewe, kwa kadri ambavyo Roho Bwana ametuongoza kwenye haya maombi na kadri alivyokugusa. Hayo ndio mambo makubwa mawili. Mungu wangu akubariki na uwe na uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Na zaidi ya hapo utawasiliana na mimi ama utatoa sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.